Yanifanya kwa amani, yanifanya hiyo, yaniburudisha nikiruka hosana, nina siri naye, yanifanya kwa amani, yanifanya niwe jasiri, hiyo yaniburudisha nikiruka hosana.
Unaitwa nani brother? Unaitwa nani? Ndio. Daniel. God bless you. Tumpigie makofi. Tukae, tukae. Mwalimu Elton, nitafutie andiko inasema chuma hunoa chuma. Bwana Yesu asifiwe. Kama uelewi ndio hivyo, tunaenda mbele. Haleluya. Ili tukufanye uwe imara, lazima tukuandae kwenye misingi imara. Kitu ambacho mkifahamu, kuabudu pia ni sehemu ya ibada. Ni sehemu ya nini? Kuna sehemu unaweza kuwa umekaa, huwezi hata kuomba. Mithali 27:17. Mtu mmoja afungue Mithali, chuma hunoa chuma. Mithali 27. Hey, brother kashafika huko vizuri brother. Amen. Naomba urudie tena. Tusome wote wapendwa tuliofika hapo, karibuni. 1, 2, 3. Twende wote. Ni swala utiifu kidogo, unajua utiifu nao ni baraka. Kama hujawa na neema utiifu tutakushangaa kidogo. Haleluya. Unajua kama mapepo yanaweza kutii. Unawaambia kuku toka, mbwa toka, anakimbia. Sauti yako ina nguvu unajua. Yaani leo nataka mtumie sauti yenu mpaka kila mtu ukifika nyumbani washangae. Ni wewe, ambia ndo mimi yule yule Yesu amenibadilisha. Haleluya. Kama unaweza kumwambia mbwa toka akimbia, kuku toka akimbia, maana yake una nguvu kubwa kimungu ndani mwako, sema ujuagi tu. Amen. Turudie tuseme wote kwa nguvu na kwa madaha yote. Yesu anawapenda Bwana. Hebu turudie wote kwa nguvu, twende. Sababu ya kuweka mstari huu sikuwa nao hapa kwenye maandalio, lakini ni kauli mbiu yangu. Ili tukufanye uwe imara, lazima anayekufanya kuwa imara awe ni imara pia. Amen. Na ili uende ukahudumia watu imara, lazima nawe uwe imara. Kwa hiyo hatuwezi kukuandaa kwenda kuhudumia mabilioni ya watu. Dunia sasa hivi ina 7 billion. Watu bilioni 7 plus, si ndio? Tunakuandaa kwenda kuhudumia kwa watu bilioni 7 plus kwa hatua za uregevu? Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tukuandae kama shujaa ili ukaandae mashujaa wengine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na tafsiri nyingine au maana nyingine ya maombi baada ile ya kwanza ambayo tunasema maombi ni mawasiliano ama mazungumzo kati ya Mungu na wanadamu. Maana ya pili ya maombi, tuwe makini sana na mistari na maelekezo. Maana ya pili ya maombi ni maelekezo ya kimungu kwa wanadamu. Ni maelekezo ya kimungu kwa wanadamu katika kujenga uhusiano wa kudumu. Narudia, maombi ni maelekezo ya kudumu, ni maelekezo ya kimungu kwa wanadamu katika kujenga uhusiano wa kudumu. Ni maelekezo ya kimungu kwa wanadamu katika kujenga uhusiano wa kudumu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Ni maelekezo ya kimungu kwa wanadamu katika kujenga uhusiano wa kudumu. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Aliyefika hapo nani tafadhali? Safi sana rafiki yangu. Karibu.
Inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa Kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Naomba urudie bro. Yaani kuna kitu hapo sijui kama kuna mtu amenielewa hapo. Rudia tena.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo.
Tumpigie makofi. Tumpigie makofi. Biblia inatukumbusha, maana yake kuna kitu ambacho Mungu amekielekeza. Tusijisumbue kwa jambo lolote lile, bali katika nini na nini? Kanisa, katika nini na nini? Kusali na, hayo ni maelekezo. Kusali na, alafu kule mbele kinaendelea pale mbele, pamoja na kwa chochote ambacho Mungu anakupitisha, kushukuru pia ni sehemu ambayo Mungu ameagiza tumfanyie yeye. Alafu kule mbele na haja na haja. Haya. Hapo chini unapokuwa unaandika hizo notes zako, chini andika kazi, andika kazi. Nashukuru tuna walimu wengi hapa leo walisaidia kufanya kuangalia kinachoendelea. Ni haja gani ambazo uko nazo kama mwanafunzi katika maisha yako? Haja maana yake ni mahitaji. Ni haja gani ulizonazo kama mwanafunzi unatamani kumwambia Mungu? Hiyo ni swali. Nimeandika kazi hapo juu. Ni haja gani ulizonazo kama mwanafunzi? Kuna mengine sio ya kwako. Unaomba gari sasa hivi la nini? Una hela mafuta wewe? Sawa sawa, eh? Ni haja gani ulizonazo kama mwanafunzi unatamani kumwambia Mungu? Kila jambo na wakati wake. Na nini? Kila jambo na nini? Haya. Kisha kwamba somo letu ni somo la vitendo. Sawa sawa? Kuandika yale mahitaji yako ulionayo kama kijana, kama mwanafunzi, matano. Usikopi kwa mwenzako. Tuna walimu wengi. Andika hapo sasa hivi, walimu watapita kuangalia. Lazima ufahamu unapoenda kumwambia Mungu jambo, una jambo la kumwambia. Ninaomba utulivu pale katikati tafadhali. Number 1, 2, 3, 4, 5. Tano tu. Zipange kwenda chini. Andika mahitaji ulionayo ama haja ulizonazo. Walimu watapita kuangalia kile ambacho mnakiandika. Kama kuna mtu kapata changamoto basi anaweza kanyoosha mkono tukamsaidia. Nani hana kalamu? Nani ana kalamu zaidi ya moja tumsaidie? Atusaidie wengine? Mama Silo, tutapata msaada wa kalamu? Okay, kuna kalamu kwa mama pale. Nani mwingine hajapata kalamu? Dada pale anakuwa na shida ya kalamu. Elton, tutapata msaada wa kalamu? Nani mwingine ana kalamu atusaidie? Okay, mwazimishe mwenzako ambaye hana kalamu pia pale jirani yako. Nani mwingine hajapata kalamu? Nani mwingine hajapata kalamu? Alafu ni kama huwa hamrudishi kalamu eh? Maana box ilikuwa ni mengi hapa. Next tutaomba kalamu zingine. Wapendwa, notebook ziko wapi? Mtumishi anauliza hapa. Tushagawia hizo zingine zimenaniliwa. Kalamu ziko wapi? Okay, notebook ziko wapi? Nafikiri nitangaze leo kwa mara ya mwisho. Next week basi tuhakikishe tunakuja tuna sehemu ya kuandikia, tuna Biblia na kalamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Walimu, nisaidie kuangalia kazi ambazo tumetoa kama wanafanya.
Tumetoa pointi 5 na kila mtu ana mambo ya kumwambia Mungu. Kwa kama mwalimu lazima tujue umetimiza wajibu wako kama mwanafunzi, maana walimu pia watimize wajibu wao. Unajua raha ya Yesu, nampendaga Yesu. Alipokuwa akiwafundisha wanafunzi kazi, alikuwa na nao field, si ndio? Kama ni uponyaji anaponya mbele yao. Sawa sawa, wanaona kwamba ni kweli ameponya. Sawa sawa. Pointi 5 kama mwanafunzi. Mengine ni ya wazazi, achana nayo kama ya kwako. Kuna mtu amekwama mahali labda? Kama una shida ya lugha, andika kwa Kiingereza tutaelewa tu baadaye. Nani amekwama? Nani kamaliza kuandika? Nyosha mkono juu. Nani kamaliza? Nani bado hajamaliza? Ambaye hajamaliza, tusimwache njiani mpendwa. Haya. Dakika moja tu ufikirie kwa haraka alafu uandike mahitaji kama mwanafunzi. Kama mwanafunzi. Kama kuna sehemu pia hujaelewa, nyosha mkono tutakusaidia uelewe. Ni somo la maombi, kwa lazima ufahamu ni yapi unatakiwa umwambie Mungu kama mwanafunzi. Kwa kabla ya kusema uombea kwetu, na wewe pia una kwako ya kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kanisani kuna zile bahasha kama za namna hii huwa tunapewa kanisani, ndani yake huwa kuna karatasi, si ndio? Imeandikwa maombi, si ndio? Sasa yale maombi ambayo huwa tunaandika pia kule ndani, natamani kwa neema ya Kristo leo, si ndio? Tuyaandike hapo, alafu tutaanza nao si wenyewe. Tayari? Nani hajaelewa labda mama anapita kufanya ukaguzi kuangalia kama umekwama akusaidie kukushauri na kuelekeza. Nani amekwama mahali? Nani amekwama mahali? Tayari? Tayari. Zaeni matunda mema. Tuimbe wote. Zaeni matunda yale. Zaeni yenye baraka. Ehe. Bwana, Bwana haki ya huyata yatabarikiwa sana. Zaeni matunda mema, zaeni ya Bwana, Bwana haki yapo huyata yatabarikiwa sana. Zaeni uzaeni ya heri. Bwana Yesu asifiwe. Nani bado anataka usaidizi wa mwalimu? Walimu wapo wa kutosha. Nani? Wangapi wameshamaliza? Nyosha mkono juu kama tayari. Nani amekwama mahali? Nani hajamaliza? Nani hajamaliza? Nani hajamaliza? Bado? Nani tayari? Nani bado hajamaliza? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Sauti hazina afya. Bwana Yesu asifiwe. Bado. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe, sio Eltoni asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado nimesema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaompenda Yesu, wadada wazuri, wapige vigelegele vile vizuri vizuri vile. Ndio fika namna hiyo kweli? Hebu wasichana wote vigelegele, twende wote. Wale wakaka nisikie mirunzi au makofi Makofi Hebu nisikie mirunzi inavyoimba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusijisumbue kwa jambo lolote lile. Siku moja kuna habari ya mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Ibrahim.
Ibrahim alipewa kazi na Mungu, akamwambia nenda ukanitolee sadaka. Amen. Kanitolee nini? Sadaka. Hii habari mnaifahamu. Kwa hiyo Ibrahim alipewa maelekezo, sadaka hiyo ninayoitaka mimi sio jambo lolote ila ni mwanao. Ila nani? Mwanao. Kwa hiyo Ibrahim akifahamu kwamba jambo hili ni la wake na Mungu, hakumwambia mke wake Sara. Alichokifanya Ibrahim, akamchukua mwanae na wala wafanyakazi wake na vitu vyote vya sadaka vya nini? Kasoro mwanakondoo. Sababu alijua maelekezo ya Mungu, anamtaka mwanangu kama sadaka. Kwa hiyo Ibrahim alichokifanya akamtii Mungu, maana anajua yeye ndo aliyemleta duniani, ndo kampatia kila kitu, na hata mwanae ndo kampatia. Yesu asifiwe sana. Kwa hata mwanae ni matokeo ya mapenzi yake Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Ibrahim alivyoenda kutoa sadaka, kafika mahali akaacha wafanyakazi wake, kapanda na mwanae. Mwanae alikuwa anaitwa nani? Mtoto wa Ibrahim. Nisikie sauti ya watumishi wa Bwana. Nani? Isaka alimuuliza baba yake swali moja. Si ndio? Kuni tunazo, si ndio? Moto tunao, kisu tunacho. Kuna swali moja pale akamuuliza baba yake. Nani nikumbushe? Dada karibu. Iko wapi sadaka? Mwingine? Ilikuwa namna fulani hivi. Mwingine? Mwingine? Wewe jaribu. Tuko darasani wote, wote hapa ni wanafunzi. Nani jaribu? Kaka karibu. Safi sana. Wote mmejibu vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaka akamuuliza baba yake, tuna kila kitu baba, yule mwanakondoo sadaka yuko wapi? Baba, tuna kila nini? Kitu. Naomba uniangalie huku mbele. Akauliza, tuna kila? Baba, ninafahamu Mungu tunapoenda kutoa sio tu kuni na au moto, si ndio? Ila kuna kitu anakihitaji. Maana yake nini? Sadaka. Sasa baba, tunaenda huku, huyu kondoo yuko wapi? Maana yake wazo la Isaka lilikuwa sio kama ameshajishtukia ni yeye. Anajua taratibu za Mungu, anajua mapenzi ya nani? Ya Mungu, kwamba hapa kuna kitu kimepelea, aidha baba kasahau. Kwa alikuwa anajua na ameandaliwa kufahamu wajibu wake. Bwana Yesu asifiwe. Anafahamu mapenzi na mahitaji ya Mungu. Huyo nani? Isaka. Manake anafahamu hata baba akiondoka, siku nikienda mbele za Mungu kutoa sadaka, nina maana kuna kondoo Mungu anayohitaji kama sadaka, ama kuna maelekezo mengine. Okay? Kama yule Isaka alielewa vile, si ndio? Na sisi kuna maandiko yanasema tusijisumbue kwa jambo lolote lile, bali katika sala na nini? Si ni Mungu huyo huyo? Si ni Mungu huyo huyo? Bwana Yesu asifiwe. Si ni Mungu huyo huyo? Si ndio Mungu wa Ibrahimu? Si ndio Mungu wa Isaka? Si ndio Mungu wa Yakobo? Maana yake tunamwabudu Mungu yule. Kwa Kiingereza tunasemaje? Same God, si ndio? Same God, si ndio? Yule Mungu aliyetembea na Ibrahim na Isaka na Yakobo na Petro, ndo huyu ametuambia tusijisumbue kwa jambo lolote lile, bali katika sala ya nini? Na maombi. Wangapi wako tayari kwenda kumsumbua Mungu sasa? Tukamsumbue Mungu kwa sala na maombi. Kama Mungu si umetuambia tukusumbue, si ndio? Si umetuambia tukusumbue, si ndio? Kabisa, si ndio? Tukusumbue leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari? Tumalize pointi chache. Faida za maombi. Tumeona maana ya maombi, tuangalie faida za maombi. Faida za maombi. Unajua huwezi kufanya kitu kama hujui faida yake. Si ndio watumishi? Niliwaambia hata unapoenda kucheza mpira jua inafurahi, kusikiza muziki labda unafurahi, kanisani kuna faida yake. Faida za maombi. Faida za maombi. Moja. Kama hujui faida ya kitu huwezi kuipenda. Kwa watu wengi tunashindwa kuomba si kwa sababu tuna namna zile barriers zingine, faida yake hatujui vizuri. Jambo la kwanza, yanaimarisha uhusiano wa mtu na Mungu. Yanatengeneza uhusiano, yanaimarisha uhusiano kati ya mtu na Mungu. Uhusiano wako na Mungu. Mkifanya maombi vizuri, Mungu akiwa anapita pita duniani, kuna rafiki yangu hapa anaitwa Rispa, ngoja nikamtembelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna rafiki yangu anaitwa Eric, ngoja nikamtembelee. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, usinipite Mwokozi, unisikie. Unaofanyaje?
Kwa tafsiri nyingine, hauwezi ukamtembelea mtu ambaye hauna uhusiano naye, si ndio jamani eh? Hivi sio mnakaa na majirani ambao hamjawahi kusalimiana, si ndio? Si ni kweli eh? Kwamba kuna zile nyumba ambazo unafahamu ile nyumba pale hatujawahi kwa sababu hatuna uhusiano mzuri, si ndio wapendwa? Si ndio hivyo eh? Lakini kama mna uhusiano mzuri, akiona gari imepaki vibaya, baba fulani, hiyo gari yenu haijakaa vizuri eh? Rafiki ukienda nyumbani msalimie mama, si ndio eh? Hivi from nowhere mtu ambaye hamjuani hamna uhusiano, anaweza kama msalimie mama? Inawezekana? Anaweza kama msalimie mzazi? Inawezekana kweli? Au darasani mmekaa mtu ambaye hamna uhusiano mzuri, anaweza kukwambia rafiki umekuja unaendeleaje? Inawezekana kweli? Lakini yule ambaye una uhusiano naye mzuri, mnapendana, mnasalimiana. Hata ukipita, rafiki yangu uko wapi? Sikuoni leo darasani, ulikuwa na shida gani? Si ndio eh? Kama ni shuleni atakuja, mama shikamoo, leo sijamuona Iliki shuleni, ana shida, anaumwa. Ule uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Inaimarisha uhusiano wako na Mungu. Mahusiano yakiwa mabaya na Mungu, maana kuna kitu unapoteza. Mbili, yanatupatia nguvu ya kuto kuingia majaribuni. Hapa sasa. Hapa. Tutafanya na practical na batizo na walimu wengi sana darasani leo. Yanatupatia nguvu ya kuto kuingia majaribuni. Sasa tuna vitabu kadhaa vya kuandika hapo chini kama reference ya kimaandiko. Yanatupatia nguvu ya kuto kuingia majaribuni. Tupo darasani watumishi wa Bwana. Sawa sawa eh? Ehe, kwa usijali. Kuuliza hujaelewa ni sehemu ya darasa. Uwe na amani. Luka Mtakatifu sura ya 9 28 mpaka 32. Luka Mtakatifu sura ya 9 28 mpaka 32. Nani kafika? Wale wa haraka haraka wako vizuri. Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 28 mpaka 32. 28. Karibu kaka Aran.
Soma kwa msaada wa Bwana.
Ukisema nitafurahi sana rafiki yangu.
Soma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba.
Endelea.
Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walionekana katika utukufu, wakinena habari za kufariki kwake atakakutimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wameelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwepo hapa na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa, kimoja cha Eliya, hali hajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia kivuli, wakaogopa. Alipoingia katika wingu hilo, sauti ikatoka katika wingu ikisema, Huyu ni mwanangu mteule, huyu ni mwanangu mteule wangu, sikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake, nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo waliyoyaona.
Amen. Fungua Mathayo 26. Mathayo 26 40 mpaka 41. Mathayo 26 40 mpaka 41. Karibu Nas. Simama juu.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, Je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kesheni muombe msije mkaingia nini? Maanake maombi yanatusaidia, yanaleta ulinzi wa mwili, roho na akili na vyote tulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Majaribu yanapokuja, si ndio eh? Yanakuangusha na yanakuondoa kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Andika kazi, alafu mbele andika mbili. Kazi ya pili. Hiyo ni kazi ya pili. Andika kazi, mbele andika mbili. Hiyo ni kazi ya pili. Andika majaribu ya matano ambayo umewahi kukutana nayo kwenye maisha yako kama mtoto. Andika majaribu matano ambayo umewahi kukutana nayo katika maisha yako kama mtoto. Na haya yote majibu yake ni maombi. Ombeni msije mkaingia majaribuni, si ndio? Na haja zenu zijulikane kwa nani? Andika majaribu matano ambayo umewahi kukutana nayo katika maisha yako kama mwanafunzi, kama mtoto, whatever, lakini majaribu wewe kukutana nayo. Dakika 3. Nitakagua pia. Majaribu ni kama kushawishiwa kufanya kitu fulani ambacho sio kizuri. Tunamfahamu Yusufu alishawishiwa na mke wa kiongozi mmoja na akawa amekimbia. Yesu pia alishawishiwa na shetani majaribu fulani kwamba amsujudie akawa amekimbia. Si ndio? Anao kukimbia akamwambia imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako, si ndio? Haya. Wewe pia kwenye maisha yako unaweza kuwa ulishakutana na mwanafunzi mwenzako mahali amekushawishi kufanya kitu fulani si kizuri. Sawa sawa eh? Sasa hivi mama la viongozi kina Mwalimu Elton last week kuna vitu walisema kuna wanafunzi wana share baadhi ya vitu ambavyo sio vizuri, havipendezi, story ambazo hazipendezi. Hayo ni majaribu sasa. Sasa andika majaribu ambayo umeshakutana nayo kama mwanafunzi, na usidanganye na wala usibuni. Kama hayapo usiandike. Lakini nafikiri kwa kizazi hiki kuna mengi sana ambayo yanatokea shuleni na mahali. Na usiandike uongo kunifurahisha, mimi haitanisaidia kitu. Amen. Andika majaribu matano ambayo umeshawahi kukutana nayo kama mwanafunzi, kama kijana, kama mtumishi wa Mungu. Usidanganye na usikopi kwa mwenzako. Andika tu ukweli wa maisha yako. Unajua hata kushauriwa kuiba sukari ni majaribu eh? Mimi nitawapa swali moja. Stop kuandika. Alafu nitamuuliza mwalimu pale nyuma, leto nitamuuliza na Masio nitawauliza kitu kimoja. Mama pale nyuma, hebu sema utuambie ni kitu gani ambacho kipendi kwa watoto wako? Upende ukiona kwa watoto. Ukiwa kama mzazi, ni kitu gani ambacho upende ukiona kwa watoto na kinakuumiza sana ukianza nyumbani, wa kanisani na kwenye jamii, ukiwa kama mzazi, kama mwalimu na kama kiongozi? Karibu. Anyway, if you comfortable haina shida, karibu sana. Na mwalimu Elton pia nakukaribisha unisaidie ukiwa kama kiongozi mwenye mzigo na mtumishi wa Mungu, yako ambayo hawa wanatamani kuyasikia, na utuambie kwa nini wewe huyapendi. Mama Silo, wewe najua una kitabu kizima, uje utuambie na wewe ambayo hayapendezi, yale ambayo kabisa kama mzazi unafikiri huwa huyapendi. Alafu nitatoa swali moja hapa, tuambizane ukweli, utaona watumishi wa Mungu. Nasi ukinidanganya hapa, mama yuko hapa, hakuna kula ugali nyumbani leo.
Hamjambo youth class? Mnanikumbuka? Yeah, kuna wanaonikumbuka, si ndio? Haya. Mimi kitu ambacho kinanipaga shida kwa watoto na watoto wangu nilivyokuwa nao, saizi ni wakubwa na wajukuu, ni uongo. Kitu kinaitwa uongo. Nani alishawahi kudanganya? Okay. Kwa hiyo nawaombea Mungu muishi regardless. Wazungu wanasema regardless, maana yake nini? Yaani kwa hali yoyote unayopitia ujitahidi usiseme uongo. Sawa? Ningekuwa na nafasi ningewapa ushuhuda. Lakini kijana wangu sasa hivi ni advocate wa pili. Alivyokuwa darasa la 5 niliacha shilingi 500 500 kwenye draw ya msichana, akachukua 500. Alivyorudi jioni, msichana nilivyorudi nikamuuliza ile hela umetumia, akasema hapana. Sijaangalia draw. Kwa hiyo nikasema nenda kaniletee, akakuta 500.
Ilikuwa ni ngumu kuja kujua aliyechukua 500. Lakini yule mtoto ambaye sasa hivi ameshakuwa mkubwa, nikasema nachapa fimbo kusudi nipate muongo, na atakayesababisha nichape mwingine kwa sababu yake atapata mara tatu. Kwa hiyo tukakaa, unajua hela ni ngumu sana kusema, na ndio maana nawaambia hata mimi nilipitia hiyo, nilizipata vizuri, kwa hiyo na mimi nikawa na discipline ya kutosema uongo. Kwa hiyo akasema, mama, mimi nakwambia kweli, nilichukua nikanunua saa. Wenzangu walikuwa wananilingishia saa darasani, si unajua? Lakini mpaka leo anasemaga that was a learning style ya mama. Sasa uongo una style nyingi, lakini mimi nawaombea Mungu muwe wa kweli, hata ukipitia gumu lipi, lakini jaribu mzazi kuonyesha kwamba wewe ni mkweli, utapata kila kitu kwake. Amina.
Barikiwa sana mamangu. Be blessed. Karibu sana Mwalimu Elton. Mmepata ushuhuda eh? Ni kidogo tu, nataka kidogo tu. Hii somo ni zuri sana mbona hapa ndani utapata wachungaji wazuri hapa. Huko chini kitaeleweka. Hao ndio kwenda kuombea. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ana kajambo fulani, ana kajambo fulani hivi, ana kajambo. Hebu niangalie kwa tabasamu wote. Kuna kanamna fulani nakaona hapa kwa Dennis. Kila mtu ana kajambo kwa kushare na Kristo. Haleluya. Karibu brother.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nafikiri moja kati ya vitu ambavyo nimevi experience nikiwa mtoto na kijana mpaka leo, moja kati ya vitu ambavyo vinawaangusha sana watu ambavyo si vizuri kwa umri kama wa kwetu ni kiburi na dharau. Kwa sababu mimi nimekaa na familia nyingi. Wazazi wangu walipofariki nikiwa mdogo, nimekaa na familia zaidi ya 20. Na nime experience dharau na kiburi kwa watoto ambao nilikuwa ninawakuta kwenye zile familia kwa kiwango kikubwa sana. Yaani mtu unaweza ukaenda, mnaenda saa ya chakula, anakwambia si uende ukale kwenu, kwani we hauna kwenu? Alafu unaweza ukatumwa tu kwamba umuagize kitu, alafu anakwambia uende wewe, hapa sio kwenu. Lakini believe me or not, wale watu mpaka leo wako vile vile. And now naweza nikawatuma popote wakaenda. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hata Biblia inasema kiburi hutangulia uangamivu. Maana yake ili uangamie, kinachotangulia ni kiburi na dharau. Maana yake unatakiwa kumuheshimu tu kila mmoja, kila mtu unayekutana naye. And you know what? Kiburi kinakufanya ustaki, usikue, ukae pale pale ulipo. Alafu utashuhudia wale ambao ni wanyenyekevu wanainuliwa na Bwana. Kwa hiyo ninawaomba sana vijana, iweni wanyenyekevu, punguzeni kiburi, punguzeni na dharau. Kuna house girl pale nyumbani unamdharau, lakini nakwambia utatangulia kwenda kula harusi yake, kwenye harusi yake utakula ubwabwa. Kuna kaka wa shamba pale nyumbani unamdharau, lakini nakwambia at the end of the day Mungu atamuinua, alafu wewe utaenda kuajiliwa kwenye shamba lake. Bwana asifiwe. Ninawaomba sana, jitahidini sana kuwaheshimu kila watu kwenye umri wenu. Heshima ni kitu cha muhimu sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Subiri, tuna mengi ya kuona hapa. Na mengine hapo mtaani kwetu eh? Tutayajua. Nimeweka tu mkato, sio kituo. Mama karibu sana. Karibu asikie kwako Bwana. Kama ni Nancy huwa anazingua kule nyumbani, useme hapa hapa. Kama ni ndugu yake mwingine anazingua zingua, wewe sema tu hapa hapa, tutajuana leo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi vyangu si mmeshavisikia vingi jamani. Nilisema huwa nachapa mtu kwa kukosea au kwa kudanganya? Kwa kudanganya, si ndio eh? Kwa hiyo kwa kweli mimi cha kwanza nachochukia sana kama alivyosema mama mwenzangu ni uongo. Yaani mimi ishu yako nisisikie kutokea kwa mtu mwingine. Njoo niambie wewe mwenyewe, nitakusikiliza na nitakuelewa. Bwana asifiwe. Hakuna mtu ambaye hana madhaifu, hakuna mtu ambaye hana madhaifu, lakini usitumie uongo kukava udhaifu wako. Sema kweli, utawekwa huru. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe watoto wangu. Nadhani tunafundishwa vizuri, si ndio jamani? Naamini tunaenda kutoa kanisa la watu wa kweli. Sema kweli daima, utakuwa salama. Amen.
Barikiwa sana. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nitakuwa na swali moja. Kuna mtu alikufundisha kudanganya? Nani aliambiwa ukifika unadanganya namna hii? Nani kafundisha kudanganya? Be honest, niko darasani. Yaani mama kasema kitu na amegongea pale pale. Sema ukweli utakuwa nini? Haya sasa. Kuna mtu alifundisha kudanganya hapa ndani? Mfano, nani hajawahi kudanganya? Hajawahi. Hajawahi kudanganya. Asante. Tuko darasani, usimwonee mtu yote aibu kwa sababu hakuna ambaye atakupeleka mbinguni. Yaani hiyo issue ya hivi ni yako na Mungu wako. Okay, nani ambaye hajawahi kudokoa sukari humu ndani? Hajawahi kudokoa sukari. Rosemary, kaka anakuona huko eh? Kaka anakuona huko. Nani kasha kudokoa sukari? Ni issue yako na Mungu. Niko darasani mpendwa. Haya, sorry. No, niko darasani. Usijali. Yaani hata hiyo hainisaidii. Lispo usindanganye. Mama Silo. Mama Silo. Elton. Tuko darasani hapa, watumishi wanataka kumwambia Mungu jambo fulani. Na wanakiri kitu kizuri sana. Yaani huu ushuhuda mwapekee wazazi kwamba kuna kitu watu wanakionyesha. Hebu tuone wa kweli. Mama Silo, Mwalimu Elton na mama pale ni wawakilishi wa wazazi. Kwa hiyo ni wa kweli. Nani ambaye ameshadokoa sukari? Nani ambaye kashadokoa mboga nyumbani? Nasi naomba uangalie mbele, usimwangalie mama. Nani ambaye kashawahi kuiba daftari shuleni? Okay, no. Hiyo no. Usimwangalie mtu. Usimwangalie mtu. Sikiliza. Maombi yatusaidia tusiingie wapi? Majaribuni. Okay? Na tupo kwenye somo nini? La nguvu ya maombi. Kwa usimwangalie mtu. Usimwangalie shetani alichokifanya, anakubadilisha matumizi yako sahihi. Nani alikufundisha kudokoa mboga?
Amna.
Amna, si ndio? Kwa hiyo adui anakubadilisha kutoka kwenye reality, si ndio? Swali, uko tayari kuwa na watoto wako ambao watakuwa na hizo tabia kama za kwako za kudokoa dokoa? Leo kumbuka ni Biblia inasema anapatiza kutoka kizazi. Maanake okay, wewe umefikiri umeanza hivyo, mwanao atakuwa ni mwizi mzuri kuliko hata alivyokuwa huko nyuma. Sijasema wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili tuzuie yale matabia mabovu mabovu, tunaenda kwa Mungu. Haleluya. Tuko darasa la maombi. Mzazi akija amechoka nyumbani, kazini kuna shida, usianze kulia kama yeye, baba njoo nikuombee. Si ndio? Mama akija amechoka, mama njoo nikuombee. Bwana Yesu asifiwe. Mambo hayaendi, njoo tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nianze kanisa ambalo changamoto ikifika ni mahali, msianze kusumbuka kama sio mjua Mungu. Haleluya. Tuanze kusumbukana na Mungu. Mungu ana majibu. Wangapi wanaamini pamoja na mimi? Wangapi tunaamini? Wangapi tuko tayari kuomba? Tuko tayari kuomba. Nani anajisikia udhaifu? Uwe tu free. Mwalimu anajisikia udhaifu. Natamani kama anajisikia, nani anajisikia udhaifu? Nyosha mkono juu. Nani anajisikia udhaifu? Huwezi. Yaani mimi tukianza kuomba mwalimu anajisikia kuchoka. Nani hana nguvu ya kuomba? Nyosha mkono, hutapigwa. Wewe tuko darasani. Nyosha tu mkono, nyosha tu mkono. Ayrton, nisaidie kumshika mmoja kati ya hao, mvute ukae naye hapo. Mama nilisilo nichukue mmoja ambaye ajisikie aende kwa mwalimu pale. Mwalimu ataomba na wewe akushike mikono. Akushike mkono. Usiogope, tuko darasani. Wewe ni mtumishi wa Mungu, hatuwezi kuacha nyuma. Hatuachi mtu nyuma. Bwana asifiwe sana. Ukijisikia mwalimu yuko mbele hapa. Wewe njoo, ukijisikia udhaifu njoo. Lazima tukutie nguvu twende mbele. Na? Okay, nenda. Usiogope, tuna jambo kwa ajili yako. Wewe ni mwenzetu, Bwana asifiwe. Wewe ni kiongozi, ni askari. Hatuwezi kuacha askari nyuma akaanguka. Kuna mtu anaenda washroom, kuna mtu anataka kuja. Nani ajisikia udhaifu wa maombi? Naomba nizuie zoezi la kwenda nje, nazuia zoezi la kwenda nje. Nataka wewe tu ambaye kufanya maombi na walimu hapa. Karibu. Na hata hiyo ni ajenda yako na Mungu. Kabla sijafunga hii neema, karibu. Njoo tufanye maombi. Ni kwa ajili yako. Unatiwa nguvu, unatiwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaenda kuomba na kila mmoja. Kaka Elton, ili kanisa Bwana jua ni la ajabu sana. Si ndio? Kanisa la ajabu sana. Naenda kumuona Mungu, watumishi wa Mungu akiona.
Tunawasubiri mlioenda washroom, hatuachi maombi mpaka wamerudi.
Tunawasubiria. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Hapo ulipo nyosha mkono wako mmoja juu wa kulia juu. Alafu huo mkono mwingine weka kifuani. Nataka tu uwe na utulivu fulani. Nitakupisha kwa somo moja la utulivu. Fumba macho yako na hata usiongee kitu. Mungu anapenda utulivu. That is what I learned. Na ndio maana Roho Mtakatifu alishuka juu ya vilindi vya maji akaanza kuumba. Mungu asingeumba kama maji yalikuwa na kelele kelele hivi anasumbua. Oi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba, tutaendelea na next week pia. Amen. Hapo ulipo tulia. Tuombe. Yesu, tunakupenda. Asante kwa kanisa zuri, kwa watumishi wako wazuri. Ninakupenda kwa ajili yao. Ninakushukuru kwa ajili yao. Ni kiu yetu, ni furaha yetu kwamba wakutumikie wewe, uwape nuru, uwaongoze, wafanyike nuru na baraka katika jina la Yesu. Ninaomba rehema kwa ajili yao, ukawasamehe. Ufute majina yao kwenye vitabu vya hukumu, uandike majina yao kwenye vitabu vya uzima Bwana. Uwavushe, uwafanye wakawe salama. Maisha yao yasiyokupendeza Mungu uwasamehe na ukawarehemu. Uwape nguvu ya kushinda dhambi. Mungu wangu wa mbinguni, ninakupenda. Asante kwa ajili ya saa ya leo Bwana. Hapo ulipo tuombe pamoja. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema nzuri na wakati mzuri unaokupendeza. Siku ya leo nimejifunza na nimesikia habari zako. Ninaomba unirehemu. Wewe ni Mungu wangu na mimi ni mtumishi wako. Kuanzia leo unipe nguvu ya kuyaacha maisha yasiyokupendeza. Mimi ni mfano wako, nipo kwa ajili ya utukufu wako. Unitumie upendavyo, uniongoze nuruni, nisirudi utumwani, katika jina la Yesu. Amen. Hapo ulipo fumba macho, sema na Mungu kwa dakika chache kwa ajili ya kuhitimisha ibada. Ongea na Mungu wako, mwambie Mungu jambo. Omba kwa sauti. Speak to God please. Ongea na Mungu. Omba, mwambie Mungu jambo. Zungumza yale ambayo yanakupatia changamoto. Mwalimu wetu amezungumza hapa. Tusiombe material, tuombe source, tuombe vitu vikubwa ambavyo vipo kwenye namna ambayo Mungu anaweza kutufanyia kwa utukufu wake. Mwambie Mungu akurekebishe tabia yako, arekebishe fikra zako. Usiwaze asiyopendeza, usiwaze asiyokuwa sahihi. Mungu akuinue, Mungu akupe nguvu, Mungu akubariki, akuheshimishe. Uendelee kuomba, uendelee kumuita yeye. Hata unapoenda shuleni kesho, Bwana akutambulishe, akutie nguvu, uwe nuru, uwe kiongozi. Mungu akufanyie wepesi. Endelea kuomba, zungumza na Mungu, zungumza na Mungu. Tupo darasani, tunafanya mazoezi ya kuomba. Sisi ni mifano ya Kristo Yesu. Sisi ni vyombo. Shetani asitujaribu. Shetani huwa hana adabu. Alijua sasa Yesu ni mwana wa Mungu, lakini akamwambia nitakupatia vyote ukinisujudia. Huyu jamaa huwa hana adabu. Kama Yesu mwenyewe alijaribiwa, usitegemee utaachwa salama. Omba uwe salama. Omba uwe salama. Omba uwe salama. Endelea kumwambia Mungu akufanye kuwa chombo imara. Shetani asikuangushe tena. Usirudi nyuma, uwe ni mfano mzuri wa kuwafundisha wengine. Adui hana adabu, anatamani kupata wafuasi na wewe mmoja wao. Ndio maana kuna vitu anakuruhusu uvifanye bila kuona shida. Mungu, ninakutamani, ninakupenda, ninakuhitaji katika maisha yangu. Siku ya leo utusaidie katika jina la Yesu. Unipe nguvu, uniongoze, unijalie neema. Mwalimu wetu anapoenda kuhitimisha maombi haya kwetu na kuibariki siku yetu ya leo pamoja na ratiba yetu ya kesho ya mitihani ya shuleni, tuwe kwa utulivu. Karibu sana.
Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, saa imefika na wakati ni huu, tunakuomba tunapokwenda kuachilia sadaka mbele ya madhabahu yako, ukazibariki sadaka hizi, ukazitumie zikaitende kazi yako. Zaidi Mungu, tunawaombea hawa ambao siku ya kesho wanafungua shule, wanaoelekea mashuleni sehemu mbalimbali. Tunaomba neema yako Kristo Yesu ikaambatane pamoja nao, ukawaheshimishe watoto hawa e Bwana, yale ambayo tumepanda ndani yao katika likizo hii, nami yakafanyike kuwa ushuhuda mbele ya madhabahu yako. Na ibariki wiki yao, Jumatatu yao, Jumanne yao, Jumatano yao, Alhamisi, Ijumaa yao, Jumamosi hata Jumapili yao. Utukufu wako Bwana ukaambatane pamoja nao hata siku ya leo wanapotoka na watakapokutana tena wakati mwingine. Kwa ajili ya utukufu wako Bwana, ukawatie nguvu wale wazimiao na wale walio wagonjwa ukawape afya. Baba, ninaomba, ninaamini ya kwamba hayo yote utayatenda kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.